Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tatu. Mheshimiwa, kwa faida ya watu wengine itambulishe majina yako mawili, lakini ningetaka nifahamu siku ulioambiwa bwana, hebu jitolee kupigana ngumi, ulivyosikia ile neno kuingia kwenye ulingo, ulijifeel nini katika moyo wako?
Asante. Mimi kwa jina naitwa Sylvia Francis Sigula, ni mbunge anayewakilisha vijana katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kiukweli alivyokuja Mheshimiwa Mwakagenda, alivyoniambia kwamba tunataka wabunge wapigane kwa ajili ya kuhamasisha swala la ukusanyaji wa taulo za kike kwa ajili ya watoto wa shule, lakini pia kwa vile mimi ni mama, ni dada, siku sita sana baada ya kufikiria sababu ya kwa nini tukapigane. Kwa hiyo nilivyoona ile ajenda ni ya wasichana na mimi ni dada, ni mama, nikamwambia hakuna shida. Mimi kwa ajili ya wasichana, kwa ajili ya watoto wetu nitafanya hivyo. Ila tu nikataka kujua napigana na nani. Si unajua tena unaweza ukashangaa unatolewa ngeo. Kwa hiyo alivyoniambia unapigana na Santieli, nikasema huyo namudu, niko tayari kupigana.
Watu wengi wenye majina wanaamini kwamba wao wamepata majina kwa nguvu zao. Kama wewe, yani mtu anajenga mimi nimekuwa mbunge kwa sababu nilifanya hivi, nilifanya hivi na hivi. Lakini pale ndani yake kunakuwa kuna vitu. Sasa nini wito wako na ushauri wako kwa watu wenye majina ambao wamekuwa wakifatwa wajitolee katika masuala ya kijamii kama ambavyo umejitolea wao wewe, lakini wao wanafikiri kwamba wanahitaji kulipwa?
Kwanza mimi niseme maisha yetu au tuko hapa ni kwa neema ya Mungu. Yaani wewe kuwa na pumzi leo sio kwa sababu ni mzuri sana, si kwa sababu ni mwema sana, ni neema ya Mungu. Kwa hiyo hata kuwa kiongozi, mimi kuwa mbunge leo ni neema ya Mungu. Hebu imagine kati ya Watanzania zaidi ya milioni 64, wabunge ni 390 tu. Kwa hiyo ni neema ya Mungu. Kwa hiyo sidhani kama ni jambo zuri, kwa sababu sisi kama wawakilishi wa wananchi, sisi kama viongozi au mtu kama una jina, lazima ulitumie lile jina kwa manufaa ya jamii yako, ili kesho na kesho kutwa ukiwa haupo watu wakukumbuke kwa mazuri. Kuna watu leo hawapo, majina yao bado yapo kwa sababu ya mema waliokuwa wanayafanya. Lakini sasa ukiwa wewe ni maarufu, ukiwa wewe ni superstar, ukiwa wewe ni una nafasi kubwa na unaitumia kwa ajili yako tu peke yako, sio nzuri. Ni bora kutumia kwa ajili ya jamii ili kesho na kesho kutwa jina lako litaishi. Lakini tumeona wengi kuna mambo yanafanywa na wazazi wetu, leo unanufaika kupitia yaliyofanywa na wazazi wako. Kwa inaweza asiwe kwa faida yako leo, yakata kwa kizazi na kizazi na kizazi.
Umepigana na mheshimiwa mbunge mwenzako. Nani katika bunge pale unamtamani kwa sasa hivi ikitokea tena?
Sasa hivi kama nitapewa nafasi, natamani sana nipigane na Mheshimiwa Martha Maliki.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza huwa ananitania, anasema Santieli yule ulimuonea tu, ningekopa mimi ningekudunda. Kwa mimi natamani kwa sababu ili yale anayoyasema asiwe kweli.
Nje ya bunge kuna mastaa wengi, unamtamani star gani ambaye unajua nje ya bunge unatamani kumuomba pambano sasa hivi hapa Tanzania kusikia, hebu muombe pambano? Awe ni mwanamuziki, mwanaharakati, vyovyote vile nje ya bunge ambaye sio mwanasiasa, unamtamani, unasema unataka naye pambano.
Kwa nje ya bunge ukiachana na wanasiasa, kwa wasanii, mtu ambaye mimi natamani kufanya naye pambano ni Rose Ndauka.
Rose Ndauka. Kwa nini?
Natamani tu.
Ana nyama nyingi yule atakukalisha.
Nyama hata kwenye sambusa zipo.
Kwa hiyo akitokea mdhamini sasa hivi pambano,
Nitatamani sana nizipige na Rose Ndauka.
Rose Ndauka huyu hapa anakusikia, mwambie.
Rose Ndauka dadangu, mimi nakupenda sana na nimekuwa nakufuatilia. Natamani siku nikipata nafasi ya kuhamasisha watu wajitokeze kwa ajili ya uchangiaji wa taulo za kike, basi tufanye pamoja.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, Urahisi wa maisha.